Sasa wakati ule tunaunda hii bodi, mnakumbuka tulikuwa baada ya kuwa imevunjwa bodi iliyotangulia. Na mtakumbuka vile vile tulikuwa katikati ya msukosuko mkubwa wa mgao wa umeme ambao ulitokana na upungufu wa umeme. Na mimi wakati ule nimeingia kwenye hii wizara, niliingia kipindi hicho hicho, kipindi cha kujaribiwa. Hapakuwa na raha wala furaha. Wale management yenu ya TANESCO, kuna mtu mmoja siku moja akawa anazungumza, wanaambiana kwenye kasauti nilisikiliza. Sema huyo dogo atachemsha. Nikasema sasa nikichemsha mimi simechemsha na nyie. Na kwa kweli bodi leo tunapoizindua baada ya miezi 6 toka mmeteuliwa, tunayo fahari kubwa kwamba mmefanya kazi nzuri ya kuwapa Watanzania umeme. Matatizo madogo madogo yaliyobaki naamini mtayamaliza kwa sababu ya weledi wenu. Na tuliteua watu sio tu kwa kubahatisha. Wale wanaoteuliwa na Mheshimiwa Rais, mnamfahamu, kwa umri wake ni mdogo, inawezekana kuliko wengi wenu, labda Grace, lakini wengine ni kaka zake, wengine ni baba zake. Imani yangu na furaha yangu ni kwamba mtaheshimiana bila kujali umri. Mtajua kuwa huyo ni kiongozi wenu, mumpe ushirikiano. Kama mimi ambavyo Mramba ni kakangu wa mbali sana, lakini ananiheshimu sana mpaka naona aibu wakati fulani. Na unaona hata nilivyoongea amesimama. Si unaona? Sasa na wasaidizi wake wote, Dr. Mataragio, Dr. Kazungu na wengine, tunafanya kazi kwa nia moja kuwa tuwahudumie Watanzania kwa kipindi ambacho Mungu ametupa kufanya huduma. Basi siku moja tugeuke nyuma tuseme wakati wetu kuna kitu fulani tulifanya. Lakini siku moja tunageuka na kuangalia lawama tulizozipata wakati tukiwa kwenye nafasi hizi. Itakuwa jambo la kusikitisha sana maishani mwetu. Wengi wenu hapa mmejenga karia zenu kwa gharama kubwa, kwa muda mrefu, majina yenu yana heshima kwenye nchi hii. Na mimi wakati nateua majina nililetewa majina mengi. Naweza kueleza kila mmoja nilimteua kwa nini, wale niliowateua mimi. Profesa Lema kwa mfano, ni wakati nateuliwa tu tukaenda kufanyiwa presentation juu ya mradi wa Julius Nyerere. Huyu baba huyu nilimwona mara ya kwanza kwenye vikao huko serikalini, baadaye nikamwona nilivyokuwa waziri. Anavyoelezea ule mradi toka ulivyoanza, changamoto zilizoko, nikasema kwa kuwa sasa tunakoelekea tunahitaji mtu muhimu kwenye mradi huu, mweke na huyu, alafu watakataa huko mbele ya safari. Bahati njema akakubali uteuzi ukatokea. Dr. Lucy mbobezi mwanataaluma, tunaamini kuwa ataongeza nguvu kwenye bodi hii na kuipa msisimko mzuri wa kutupa fursa ya kwenda kuwahudumia Watanzania. Profesa Kikula ndo usiseme. Mimi nimemfahamu miaka mingi, tulikuwa naye madini, alikuwa ndo alianzisha tume ya madini. Baba huyu mwema kabisa. Profesa Kikula, Engineer Mramba, nikikwambia huyu yeye ni baba yangu, lakini ikija wakati wa kazi tunaheshimiana hivyo hivyo kama wewe. Na wakati tunaunda tume ya madini, yeye ndo alikuwa wa kwanza. Hata alivyomaliza muda wake kule tume ya madini, nilienda kumuomba Mheshimiwa Rais, nirudishie huyu mzee tumalize naye. Alifanya kazi nzuri sana. Integrity yake haitiliwi shaka kabisa. Mwape nafasi management ya kuexercise utaaluma wao, lakini msiwaruhusu management wana jambo lisilofaa wakalipitisha kwa kuliraba stamp kwa uwepo wenu, halafu kesho wakasimama tu wakasema tulishapitisha kwenye bodi hili limepita. Hapana. Ninyi muwe na uwezo wa kucheck, lakini wapeni nafasi ya kuwasikiliza. La pili, kuna mahali pengine sitaki kusema, lakini ninajua unakuta wajumbe wa bodi badala ya kuisimamia management, wako wajumbe wa bodi wengine wamegeuka kuwa madalali wa tenda zinazoendeshwa na mashirika hayo. Hilo si sawa. Management wanasumbuliwa na wao wenyewe, matokeo yake wanagombana ndani.
Tulichukua watu hao wenye weledi mkubwa ambao tunaamini hili jambo halipo. Na kwa kweli Mungu ni shahidi, kwa miezi 6 toka ameanza hiyo kazi sijawahi kusikia hata dalili ya mjumbe wa bodi anapushi jambo fulani litokee. Hili jambo kwa kweli mnastahili kupigiwa makofi kabisa. La tatu, management iko chini yenu, sio management iwe juu yenu. Jambo lolote likiharibika, Mheshimiwa Rais atavunja bodi. Akivunja bodi, kwa kweli waliokosea ni management, lakini lawama itakuja kwenu. Kwa nini? Kwa sababu imani ya Mheshimiwa Rais ameiplace kwenu ili ninyi muisimamie management kwa mujibu wa taratibu. Wakati mwingine bora ulaumiwe kuwa bodi wamekuwa watendaji badala ya kukaa pembeni halafu jambo likaharibika, halafu lawama ukabeba wewe. Muhimu unasema nini? Eyes on, hands off. Mbona mimi ni waziri, kila siku TANESCO niko nao, wakikata kona ninao. Bodi ikiniletea pendekezo lolote kuhusiana na utendaji wa mtu yoyote, mwe mna uhakika kuwa nitawaamini bodi kuliko ninyi. Kwa hiyo mwende mkafanye kazi mkijua kuwa msimamizi wenu mkuu ni bodi. Watanzania wanataka umeme, twende tukawape umeme, tena tuwape umeme wa uhakika.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.